Shabiki wa GEITA Gold, kwanza unazungumziaje mchezo wa leo? Mmepoteza bana.
Bana, hatujapoteza mpira. Mpira hatujapoteza kwa sababu sisi tumekuja tumejiandaa kupambana. Kweli tumecheza mpira, lakini kadri ya uwezo tu tulivyocheza ile goli iliyopigwa la penalty sasa hatukulielewa kiukweli. Hatukulielewa kiukweli.
Wanasema alishika pale.
Hapana, hakushika mtu pale, hakushika. Tumeshindwa kuelewa. Huu mchezo wa kubebana sio, hatufiki. Naona bana, hatutafika kwa mchezo wa kubebana hivi. Hata jamaa hata kama wakaenda ligi nyingine hawatashindwa.
Kwa nini?
Yeah. Wanabebwa mbeleko ile pale. Hao watoto wamecheza mpira kutulia. Wameelekezwa, eh? Alikuwepo nani kocha wao, na alikuwepo nani kocha wao nani huyo nani Soki nani Minziro, alafu kuna huyu nani huyu mfupi mfupi nani huyu nani?
Nabi Nziro.
Ah, shamsahau kidogo nani. Naona bwana, wamecheza mpira mzuri wa kueleweka wale watoto wale. Sema hivyo wamenyimwa haki yao. Kiukweli kabisa wamecheza mpira wa kwanza wametulia. Wale watoto wametulia, wamefunzwa kafunzika. Naona.
Ukipewa nafasi leo kumchagua man of the match utampa nani leo?
Leo nampa Geita.
Kwa nini Geita unampa nani hasa, mchezaji gani unampa man of the match?
Geita amecheza mpira uliotulia.
Nani?
Ah, nani mchezaji ambao unampa nani?
Yaani mchezaji bora wa mchezo wa leo.
Goalkeeper.
Kwa nini goalkeeper na sio watu wengine?
Kapangua nyingi kwanza kwa ametulia. Unaona?
Kama unampa goalkeeper ina maana Yanga wamefika sana golini, kwa hiyo walikuwa wanastahili kupata matokeo.
Hapana, hata GEITA Gold imefika golini mara nyingi. Tena nini hawa Yanga wamefika golini hakutulia. Wamekuja kupewa goli la kubebwa
Mechi inayofuatia Young Africans wanaenda kucheza na Simba Sport Club. Unadhani watapata matokeo kwa mchezo waliocheza leo hii?
kwa Simba. Ah, we Simba anapiga mpira we, acha bwana. Utaona mwenyewe.
Kwa hiyo Yanga atapotea maboya.
Atapotea vibaya mno kwa mpira kubebwa hivi. Sasa tubebwi.
Lakini wanasema kwamba leo wamedondosha point, nyie mmedondosha point, lakini wao wamepata matokeo na wanaendelea kuwa na hasira zaidi kwa sababu matokeo waliyopata hawajayazoea.
Ushindi wa kubebwa huu. Ushindi wa mezani. Ushindi wa mezani huu.
Kwa hiyo bingwa unadhani atakuwa nani kwenye FA sasa hivi?
Kwenye FA. Kama kwa kubebwa na mimi naomba tu yani kati ya Pamba na Simba wasibebane. Kama Pamba kama akishinda ashinde kikweli kweli. Kama Simba akishinda ashinde kikweli kweli, lakini mchezo kubebana sio.
Kwa majina naitwa Abdalla Saidi Sekeli, kuna michezo napenda kuniita hivyo. Mimi niseme tu tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumesogea, yani tumesogea hatua inayofuatia. Tunasubiria nani atashinda, kuna mechi inayofuatia tukakutane Arusha. Kwa hiyo kilichotokea sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, na haya ilikuwa mikakati, ilikuwa ni malengo ya timu yetu. Kwa hiyo tunaenda tunasonga, tunajiandaa na mechi inayofuata.
Leo Young Africans ametoka nyuma akasawazisha then akashinda kwa penalti. Unafikiri Geita waliwawini hasa wapi Young Africans?
Kwanza sasa hivi tunapitia katika changamoto kubwa sana ya majeruhi. Yaani ukiangalia timu yetu sasa hivi kikweli inapitia katika changamoto kubwa sana, na ingekuwa timu nyingine sasa hivi tulikuwa tunaangalia kwa nafasi za kupigania kushuka daraja, kwa ingekuwa timu zingine, lakini bahati nzuri sasa hivi sio wachezaji wetu, hatuna mchezaji mmoja kwamba akiumwa mnaugua timu nzima. Sasa hivi sisi wachezaji wanaumwa, ukiangalia wachezaji wanaumwa ni wengi sana katika timu yetu. Wengine wamerudi kwenye mechi hii, wengine yani bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo nimesema tu kwa hichi wanajeshi wetu walivyopambana, wachezaji wetu, timu yetu ilivyopambana, viongozi wetu, benchi la ufundi, kikweli nahitaji pongezi sana, kwa sababu ukiangalia namba 8 wote ambao tunawategemea namba 8 wetu wote leo hawakuwepo na mchezo, lakini umeona jinsi ilivyotokea. Kwa hiyo mimi niseme tu hapa tunastahili. Kwa hiyo kama walituwini, lakini mwisho wa siku sisi ndio tumewin, sisi ndio washindi wa mechi hii. Tunasonga, tunaenda kwenye mechi inayofuatia.
Kituo kinachofuatia ni dhidi ya Mnyama ambaye leo amedondosha point. Unadhani mchezo utakuwa ni wa namna gani kwenu hasa mkizingatia na mchezo ambao mmeucheza leo?
Ya leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 4, tutakutana tarehe 30 tukiwa tunaongoza pointi 10 kama tarehe zinavyosema. Kwa hiyo mimi niwaambie tu jamani, sisi tunakwenda kutimiza wajibu wa ligi. Ni wajibu wa kucheza ligi kuu, lakini tayari sisi wanajua, yani wanajua kwa sababu zilikuwa pointi 2 walishindwa kuzipata. Mpaka leo tunazungumzia pointi 10. Pointi 10 ina maana washinde mechi karibuni mechi zote. Alafu sisi tufungwe mechi, yani mechi kama tushinde mechi 8, yani mechi kama 8 hivi. 8 au 9 ili tuchukue ubingwa.
Lakini wanasema ni desturi ya Young Africans kuongoza alafu baadaye hamchukui ubingwa.
Ila sasa hivi ndugu yangu imekuwa tofauti. Walikuwa wanasemaga kwamba tunakula Pasaka tukiwa tayari wao wanaongoza ligi, ndio wanachukua kombe mwezi wao huu. Yaani mwezi wao wa Pasaka ndio wanachukua kombe au wanaongoza ligi, lakini imekuwa tofauti. Tunakula Pasaka tukiwa tunaongoza pointi 10. Kwa hiyo niwaambie wasubirie sana, yani muda ni bado sana kuchukua kikombe hiki. Na sasa hivi sisi ndo gari limewaka. Kama leo hii walitegemea mechi tatu tukapoteza, tulikuwa na mapungufu ya wachezaji, baadhi ya wachezaji kuwa wanaumwa, majeraha, matatizo mengine ya kibinafsi, lakini mwisho wa siku tumeibuka na ushindi kidedea, tunasonga kwenye mashindano.
Bado nafasi bado kwao ni ngumu sana na imani.
Dabi leo bila Nabi, Profesa Nabi ameonyeshwa kadi nyekundu. Nadhani itakuwa na athari gani hasa kwenye benchi lenu la ufundi?
Ya, kiukweli ukiangalia kwa jicho la tatu, hii ni pigo kwetu sisi kwa Yanga Afrika, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika ina kikosi kipana sana hapo kwenye benchi la ufundi. Ukiangalia pia tuna kocha pia ambaye anaweza akafanya chochote kwa wakati wote. Pia Nabi alikuwa ni muhimu sana, lakini ilishatokea, hatuna namna. Tutakwenda kuangalia marejeo na tutatoa komenti kwamba ilikuwa ni sahihi au sio sahihi. Lakini yote kwa yote, Nabi tunakwenda kumkosa kwenye mchezo unaofuatia, atakuwa jukwani. Hii sasa nafasi kwa kocha ambaye ni msaidizi wake, atafanya makubwa na kujihakikishia kwamba yeye ni kocha msaidizi wa Yanga Afrika. Kwa hiyo nafasi ni kwake.
Mayele atatetema dabi?
Mimi niseme tu ameshatuahidi kwamba ana madeni mawili. Kwa hiyo tujipange kusikiza madeni atalipa atolipa. Mmeona leo mambo yalikuwa yanafanywa hapo uwanjani, uhuni, vijana wanafanya uhuni sana kwenye mchezo wa leo, lakini mwisho wa siku Mayele amesimama. Je, hii ni kitu cha kumpongeza sana Mayele leo. Amefanya kitu kikubwa sana, hata kama akufunga ndani ya dakika 90 zile, lakini kuimarisha safu yake ya ushambuliaji kwamba kuwepo licha ya changamoto alikuwa anakutana nazo. Kuna vijana walikuwa wanacheza mchezo wa kiuni sana pale nyuma, kina Juma Nyoso, kina Kevin ndani, lakini aliwamiliki na kutia hofu kwake. Lakini niwaambie mechi inayofuatia Mayele deni analosema nalo bado atafanya vizuri na atatema na tutaenda kutetema wananchi.
Bwana, shukrani sana.
Sasa Young Africans lazima akutana wale wengine wale warudiana tena Orlando Pirates tarehe 24.
Orlando Pirates.
Kwa hiyo tarehe 24 tamkosti tarehe 30 siku 6. Kwa hiyo atasemaje, oh mimi bwana South Africa sijui ndege zimechelewa, ndege hakuna bwana, nimekaa siku 3 huku bwana sijui hivi na hivi. Hii kisingizio, oh, jamani sogezeni mbele watu waambie mapema ili TFF wawabane sehemu gani ambao wape kwamba jamani kama mtakuwa mnachelewa tuambieni mapema. Sababu mimi niwaambie kwa sababu unajua ili Yanga achana naye. Ili Yanga mimi mwenzako mimi mpaka bado ninanichanganya. Mmoja kwa mkangu anipigia simu. Ananiambia bwana, kwa mimi mume wangu bwana mboga huku imeungua, sisi nimepika nyama nusu na robo imeungua. Nikamwambia mke wangu ni tatizo, nitakutia kofi huko huko kwenye simu.
Eh bana.
Yaani mwambia kwenye simu nitakutia kofi. Mboga imeungua. Ah, kwani bajeti ya pesa ino haipo ndani. Oh, mimi mume wangu basi nikamwambia basi sikiliza. Na kutumia shilingi 10,000 nunua nyama tena kilo 2. Baada ya kilo nusu na robo nunua nyama kilo 2.
Eh bana.
Kwa sababu oh bwana huko bwana dai Yanga inanichanganya. Na nikamwambia hii ndio Yanga na bado mfano tunaenda nao. Kwa hiyo mimi niwaambie wale wenzetu wanaojiita wale makolo FC wa pembezoni kwamba ni Yanga, Yanga sio masia, Yanga usitanie. Yanga hii timu yote ikaifunga duniani. Yanga haitofungwa. Yanga haifungwi. Yaani mimi namu na kiu mwenzako nimekaa na maji nikasema na kunywa maji basi Yanga ifungwe. Kengi kaangalia Yanga ifungwe. Si jamaa batagoshi ile Yanga na machomo. Ile Yanga si Yanga si kipita kwa Yanga si ile Yanga kwa mke wako Yanga si.
Eh bana.